So of course mimi ni Twali, karibu kwenye ujana wangu na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, alikuwa kwenye ziara nzito ya kanda ya Ziwa. Sasa wamerejea hapa Dar es Salaam, lakini pia wamekuja kuuzindua rasmi uwanja wa Meja Isamuhyo Jenerali hapa Mbweni. Kelele zilikuwa nyingi, uwanja hauna vigezo, uwanja mbovu, bora litembei. Simba wanasemaje? Kisugu, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Kama unavyoona hivi, japokuwa sauti imeondoka, lakini yote ni furaha kupata point tatu. Kwanza tumepata point tatu dhidi ya timu ngumu JKT, lakini pili tumekuja kupata point tatu dhidi ya timu ngumu, lakini tatu tumekuja kupata point tatu na ndani ya eneo ambao baada ya mpira starehe umekuwa adhabu. Lakini yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point tatu, ni jambo la kufurahi na ndio maana kila mwana Simba anayemuona amekuwa na tabasamu kwa sababu timu yetu imepata point tatu.
Uwanja unaozungumziaje?
Mimi nafikiri uwanja walifanya haraka sana kuzindua kuja kucheza mpira. Timu kubwa kama Simba haina malalamiko, inacheza kote, lakini ukienda timu ndogo utakuja kuzionea hapa. Kwa sababu mpira sio adhabu, mpira ni starehe, unajua? Na ndio maana siku zote katika mpira kitu ambacho kinachomata ukiondoa pichi ni ile capacity ya watazamaji ambao wanaweza kufanyaje kuingia. Leo unaweza kumtafuta hata mkuu wa jeshi ukamuuliza capacity ya watu hapa, hawezi kukwambia uwanja unachukua watu wangapi. Umeona vizuri? Lakini otherwise ndio football yetu, waliopitisha wamepitisha na sisi tumekubali, tumekuja kutwanga, tumechukua point tatu. Sisi nawaambia kama Simba tuko tayari kucheza kwenye maji, tuko tayari kucheza barabarani kwa sababu kwa ukubwa wetu tuko vizuri na wachezaji ambao wana experience kubwa, wana uwezo mkubwa. Tumekuja kudhihirisha, tumekuja kuzindua uwanja na point tatu, ni jambo la kushukuru.
Clatous Chota Chama anasababisha Simba wanaondoka na alama tatu.
Ni mchezaji wa Simba. Mchezaji wa Simba, combination ya Simba inampelekea Chama kufanya vizuri na maana kufunga. Kwa hiyo na ndio maana Chama alivyofunga mashabiki wote wa Simba wamefanya, tumefurahi. Lakini moja ya sababu ya Chama kufunga ni ushirikiano uliokuwepo kwenye pitch unaopelekea Chama kufanyaje? Kufunga. Ni jambo jema, ni jambo zuri kumuona mchezaji wa Simba anapokwenda kufunga, sisi kama mashabiki tunafurahi.
Kisugu, tumzungumzia Ayub Clay leo amekuwa na mchezo bora sana. Kwa uchache, kwa haraka haraka zaidi ya save 4 ama 5 amezifanya leo.
Na ndio maana uwepo wake katika klabu ya Simba kwa sababu tulijua uwezo wake. Na hii ni salamu kwa watu ambao waliokuwa wanabeza. Leo kwenda kumchukua goalkeeper namba 1 kutoka Uarabuni katika klabu ya FC Arabat ambao ndio walikuwa mabingwa, Ayubu Lakred alikuwa goalkeeper namba 1 katika timu, sio kitu kidogo brother. Kwa sababu mpira wetu umejawa na propaganda. Lakini leo wamekwenda kudhihirisha uwezo wake Ayubu Lakred, na wale ambao vishankupe ambao walikuwa wanaongea bila sababu ya kuongea wanakwenda kuona kwamba Simba hawakubahatisha kumsajili Ayubu Lakred. Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye tumwamini na ndio maana amekuwa kwenye kikosi cha Simba.
Leo vipi? Tunasikia story za majini Kisugu. Wewe unaamini kwanza majini?
Taurati, Injili, Zaburi, Qurani inaamini. Mimi Kisugu nisiamini nani?
Kwa unaamini mtu anatumiwa?
Ipo aya zipo za Mungu. Na ili ukitaka kujua kasome Qur'an a'udhu bi rabbin nas au kasome Qur'an a'udhu bi rabbil falaq. Sisi Waislamu unajua hizi aya nini zitakupa. Kwa hiyo sisi tunaamini uchawi upo na tunaamini majini yapo.
Alichokifanya Mayele watu wengi wamemnyoshia kidole kuona amekosea. Alitakiwa yeye apambane tu na maisha yake hususa ya huko Misri na kuachana na mambo ya Kitanzania.
Majibu yake nenda kasome posti yake Mayele pamoja na mtu mmoja anaitwa Haji Manara almaarufu Bugatti. Ukisoma ile message mtu mwenye uelewa hutaki tena, hutaki kuendelea na hili jambo. Walivyomwambia Mayele usizungumze, nyamaza, lakini akamjibu mimi mwanadamu pia nina uwezo mkubwa wa usiwezi kuvumilia. Kwa hiyo sababu ya kujibu ndio hiyo.
Sawa. Shukrani.
Asante sana.